Wazazi wa kijiji cha Jatheini kaunti ya Nyeri wanakadiria hasara baada ya ndovu kuvamia mashamba yao na kuharibu mimea.
Sasa wakazi hao wanataka serikali kuingilia kati na kudhibiti ndovu hao, wakisema kuwa huenda wakasababisha maafa siku za usoni.
Na Martin Munene na habari hiyo.
Ni nyuso za huzuni baada ya tegemeo lao la lishe na biashara kuharibiwa na wanyama, wakisema kuwa sasa hawajui wafanye nini, kwani imekuwa kama desturi sasa.
Ni hawa wadovu wanatuharibia mimea yetu, tukawa watu maskini na tuna mashamba mazuri.
Sisi tulikuwa tunazoea kupiga ndovu, lakini hiyo ndovu hiyo tuliogopa kabisa, sababu nakwambia ukiongea inakuja. Ile ingine tulikuwa tunapigaga kumwambia hoe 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 hoe, tunapiga makengele nini nini, inaenda.
Na sasa wanasema kuwa wanahofia hata maisha ya watoto wao, haswa wakienda shule wasije wakashambuliwa na ndovu hao.
Kwa watoto wengine walikuwa wamepita, wengine walikuwa nyuma. Hawa walikuwa wamepita, walienda huko pahali kuna na kona, wakakuta ile ndovu ilienda pande hii iko hapo. Wale walikuwa nyuma, nikaambia wale mama walikuwa nawapeleka msiwapitie njia hiyo, sababu ndovu ndio ile ile tulikuwa tunatoa kwa shamba. Wakateremkia ile njia ya mashamba. Kufika hapo wakakuta ile ndovu iko hapo. Sasa wale walikuwa wameenda mbele, wakawaambia msipite hapo, kuna ndovu.
Kutokana na hayo, wanaitaka serikali angalau iwasaidie kwa kuweka vizuizi vitakavyodhibiti ndovu hao wasiingie mashambani mwao.
Kwanza turudishie hiyo waya, sababu unajua kama hiyo waya ingekuwa hiyo ndovu kukaribia inashikwa inarudi. Sasa kama ni kuitana, unajua wewe utatoka Nyeri, kabla utoke Nyeri na alikuwa pale, si hata ameingia na akakula. Kwa hivyo ile kitu ya kwanza turudishie hiyo waya.
Hadi pale watakapopata usaidizi, wakazi hawa sasa wanasalia kuwa macho.